Bwana, katika posti ambayo imepita Ahmed Ally nimekueleza jinsi gani ambavyo ameweza kuchanganua adhabu ambazo CAF ameweza kuipa Berkane, lakini pia maneno mengi ambayo yalitokea baada ya mchezo wao ule wa Berkane kuonekana wamependelewa na vitu kama hivyo, goli likaonekana ni offside, lakini baadaye CAF akalichagua kuwa goli bora, kumradhi. Sasa Ahmed Ally anasema wakati sisi tunaongoza kucheza mechi nyingi za kimataifa, wale wanaongoza kucheza mechi nyingi za kirafiki. Nyie wa kirafiki bado tu mnajilinganisha na sisi wa kimataifa, au basi chezeni, si mnafuata kalenda za FIFA? Na hiki ni kipindi cha mechi za kirafiki. Mpaka huu msimu uishe mtakuwa na marafiki wengi sana. Haya maneno ameweza kuyaweka ama kuiandika kupitia kwenye Instagram account yake inayosomeka Ahmed Ally. Unajua wamekuwa wakirushiana sana maneno na Haji Manara ambaye alikuwa awali msemaji wa klabu ya Simba akahamia pale Yanga. Sasa Ahmed Ally ameweza kuongea, nadhani pia wengi ambao wamefuatilia jana, nadhani mnatambua kitu gani ambacho aliweza kuzungumza. Alizungumza mambo mengi sana, mengi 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 sana. Aha, pengine akwambia acha tu nicheke tufurahi, acha tucheke tufurahi, tutabasamu. Mungu ametupa vingi vizuri ikiwemo Simba Sport Club. Angetaka angetufanya tuwe mashabiki wa timu nyingine zisizokuwa na malengo, lakini kwa mapenzi yake akatuchagua tuwe sehemu sahihi. Wakati Jumapili sisi tukiwa uwanjani tunaliheshimisha taifa, wengine watakuwa nyumbani wanapika futari. Muhimu kwa wana Simba ni kununua tiketi mapema, then tukutane kwa Mkapa. Wiki ya wakubwa. Ndio bwana Ahmed Ally. Haya bwana, sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi sina la ziada, nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la kutakia, sina cha ziada zaidi ya kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.